Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuelekea sikukuu ya Idi na Pasaka, Jeshi la Polisi mkoani Mwanza limefanya ukaguzi wa magari sambamba na kutoa elimu ya usalama barabarani kwa abiria wanaosafiri kutoka mkoani Mwanza kwenda mikoani kupitia stendi ya mabasi ya Nyegezi iliyoko jijini Mwanza. Kupitia elimu hiyo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Sunday Ibrahim ameendesha msako wa kuwasaka wakatisha tiketi wanaozidisha bei ya tiketi na wale wanaokatisha tiketi kwa karatasi badala ya tiketi mtandao kama ilivyoelekezwa na Mamlaka ya Usafirishaji Ardhini.
Nauli iliyotozwa ni sahihi? Sababu sasa hivi ni tiketi mtandao, kila kitu kiko wazi, au sio? Naomba nijue tu kwenye hili basi kama kuna uzidishwaji wa nauli. Naomba mniambie, kuna uzidishwaji wa nauli? Nauli ni shilingi ngapi? Elfu? Wote mmekatiwa 40,000. 40,000? Naam? Haya, kwa hiyo mko sawa sio? Na nyie pia mmekatiwa? Na tiketi? Okay, basi nafikiri swala la nauli naona liko sawa. Kama liko sawa, hakikisha funga mkanda wako wa usalama. Lakini sitaki kusikia na sitaki kuona wale abiria wanaoshabikia mwendo. Nachopenda kuona ndugu zangu abiria, unapaza sauti kwa hasa dereva anayekukiuka sheria za usalama barabarani. Onyesha ushirikiano, paza sauti ili tuweze kuchukua hatua. Namba za simu ziko pale, piga simu bila kusita. Lakini na abiria wengine, jitahidi sana kumsupport mwenzenu anayepaza sauti. Sawa? Sawa ndugu zangu. Mwisho wa siku tunahitaji mfike salama. Kumbuka kundi ambalo linakusubiria huko nyuma ni kundi kubwa sana. Maisha hayanunuliwi. Watoto wamefunga shule, wanahitaji kufika salama wanakokwenda. Baada ya kusema hayo, naomba niwatakie safari njema jamani. Ukaguzi huu ulihusika sana kwenye kutokana na wingi wa abiria. Ulizingatia swala zima la nauli ambalo kimsingi tumeshirikiana na mamlaka zingine LATRA na tumelidhibiti vizuri, na naamini mmeona abiria wakiwa wanaondoka wote wako wana tiketi ambayo tiketi mtandao, lakini pia nauli ikiwa ya halali kabisa. Tujapata malalamiko mengi mpaka sasa na tunaendelea ni mwendelezo wa utoaji wa elimu na timu yangu. Mpaka sasa tuna magari matatu ambayo kimsingi haya hatutaruhusu kuendelea kutokana na ubovu. Haya magari hatutaruhusu kuondoka stendi kutokana na ubovu wa.
Hatutakuwa na muhali, hatutakuwa na huruma kwa dereva yeyote ambaye anavunja sheria za usalama barabarani kwa makusudi na hivyo kuhatarisha usalama wake mwenyewe, usalama wa watumiaji wengine wa barabara na usalama wa abiria wake. Adhabu ambazo tunaweza kuchukua ni pamoja na kuchukuliwa hatua za kutozwa faini kwa mujibu wa sheria za kanuni na taratibu za usalama barabarani. Lakini kama tutakuona ni wewe ambaye umekuwa ukifanya vitendo hivyo kwa kujirudia rudia mara kwa mara au kampuni yako, utalazimika pia kufungia leseni yako ya kuendesha gari. Lakini pia tunaweza kumfikisha dereva mahakamani akajibu makosa, akapata haki yake kwa yale ambayo ameyafanya. Sasa
Labda tu nitoe angalizo kwa dereva zangu, nadhani wote tumesikia tulichoelezwa. Cha msingi ni kufuata tu sheria bila kulazimishwa, na tuhakikishe tuwe makini barabarani. Haina haja ya mashindano, kuwa tukifika salama tukirudi salama ni vyema zaidi, lakini tuangalie tuliowabeba na chombo chetu pia tuendeshe vizuri kwa umakini, tukitunze, maana kinapoendelea kudumu ndipo nawe unaweza kupata riziki yako. Ni hayo tu.
Jina Timotheo Kitambi, natoka Mwanza kwenda Mpanda. Tunachohitaji ni dereva aende mwendo mzuri, alafu kama hivyo afande alivyosema kwamba abiria akisema jamani mwendo, basi na wengine wote tusapoti kwamba mwendo mzuri ndio usalama wenyewe.
Na hata wamiliki wenyewe inawezekana nao wao wanawafuatilia madereva wao ili kujua wanapokuwa barabarani wanakuwa katika mazingira gani, na pia mawakala ni kuhakikisha nao kwamba abiria wao wanasafiri katika hali ya amani bila fujo. Ni hayo tu. Asante.